Yes people. Assalamu alaikum, good morning, good afternoon, konnichiwa, komastaka, namaste, popote ulipo. Yes, my name is Navigator Chinduli and today I am at the Oysterbay, Dar es Salaam. Yep, the most vibrant and the coolest city, coolest areas and the street here in Dar es Salaam. So if you are new here, just consider to subscribe, like, comment and share. Yep. Aha. Kama ilivyo kawaida bwana, leo nipo zangu maeneo ya Oysterbay, Dar es Salaam, ambapo nimekuja ku explore in details maeneo haya hapa ambayo ni maarufu na mashuhuri ambayo yanakaliwa na vigogo. Yeah. So nyuma yangu ni daraja la Tanzanite kule ambako ni illegal kushoot. So nimeliacha kama lilivyo, nimepita tu, lakini hapa nilipo ni maeneo ya Oysterbay jijini Dar es Salaam. Ya daraja la Tanzanite tunaweza tukasema linaunganisha kutoka Upanga mpaka huko Oysterbay na wale watu ambao watakuwa wanaelekea Masaki na maeneo ya Coco Beach. Hii ni shortcut ama mchepuko rahisi sana kwao. Yeah. So kama unavyoweza kuona maeneo haya ambayo nipo ni maeneo ambayo yanakaliwa na a lot of ambassadors yapo nchi mbalimbali kama vile Ireland, Congo DR. Yeah. Kwa hivyo kama ilivyo kawaida yetu, kama wewe ni mpya katika chaneli yetu hii hapa, basi consider kusubscribe. Bonyeza hapo sehemu ya kulia hapo chini pameandikwa subscribe. Kama bado hauja subscribe, subscribe. Lakini pia kama wewe ni mwanafamilia, basi bonyeza hapo upande wako wa kushoto pameandikwa like. Kuna alama kama hii hapa imeandikwa like. Yep, like hapo ili tuzidi kuwa wengi zaidi. So let's go, tuendelee. Hapa napopita ni ubalozi wa Finland. Ubalozi wa Finland. Yep, Kenyatta Road. Hii barabara inaitwa Kenyatta. Yeah, so ni unyama sana. Ni unyama sana. Ubalozi wa Finland. Yeah. Kwa hivyo hii ndio mitaa ya Oysterbay kwa kuanzia, na hii ni barabara ya Kenyatta na hivi ndivyo inavyoonekana 2025. Yep, kama wewe unaijua mitaa hii au umeshawahi kuishi katika mitaa hii au kipindi hicho cha wakati upo Dar es Salaam ushawahi kutembelea mitaa hii, basi tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya comment mitaa hii ilikuwa inasifika kwa nini. Mimi ninachojua kwamba ni mitaa ambayo ilikuwa inasifika kwa kukaliwa na watu wenye fedha zao wanaojiweza, yani tunaweza tukasema. Yeah, so kwa wale ambao wanajua mengi zaidi kuhusiana na mitaa hii watuandikie hapo chini ili tuweze kufahamu na sisi wageni wa jiji ya magenzi, watu ambao tumezaliwa late 90s mpaka 200 2000, yeah, 2000 na mpaka 1999 98, yeah. So mnaweza mkatuambia hapo chini ili tuweze kujua mitaa hii ilikuwa ina nini. Yeah. So unaweza ukaona kule ndio tulikotoka, ukinyoosha moja kwa moja kule ni Tanzanite, ukienda huku ndio nakoelekea ni Oysterbay. Lakini pia barabara hii inaweza ikakutoa kutoka Oysterbay kuelekea Masaki, kuelekea Coco Beach, yep, na maeneo mengine kama hayo. So wenzetu tuweze kuona ni mambo gani zaidi ambayo yanapatikana katika mitaa hii hapa, yeah, ambayo ni mitaa sensitive, si leo, tangu zamani. Yeah. Let's go. Huku mbele naona barabara imefungwa, I don't know kuna nini kinaendelea, lakini barabara imefungwa kule. Ya haya hapa ndo mataa ambayo ya hapa Oysterbay tunaweza tukaita. Mataa haya hapa. Yeah. Barabara hii ya upande huu, if I'm not mistaken, inaelekea moja kwa moja sehemu moja inaitwa Ubalozi, I think. Huku ukinyosha huku Ubalozi, ukinyosha huku mbele kumefungwa, sijui kuna nini, lakini ukipita huku hapa hivi, hii huku ni barabara ya kuelekea Coco Beach. So ngoja tuone, tuvuke hapa ili tuelekee upande mwingine wa barabara. Yeah, so this is Oysterbay for you 2025.
Baada ya kupita katika outskirts za jiji la Dar es Salaam, leo nikaona nikupitishe katika maeneo ambayo ni mashuhuri si leo, tangu zamani. Yeah, so let's go. Let's go. So tuende kwa upande huu, sijajua huku kuna nini. Huku naona barabara imefungwa. I think huku kutakuwa kuna maboresho yanaendelea. So ngoja tuende huku. Kwa hiyo tuendelee kupiga story watu wangu wa nguvu. Yep. Tumepita sana katika outskirt of Dar es Salaam, mitaa kama vile Chanika, Kitunda, Banana, na leo sasa nimeamua niwapitishe katika maeneo ya watu ambao wamejipata, yeah, huku Oysterbay. So drop comment yako hapo chini, unafurahia unaona nini zaidi kiongezwe katika video zetu, mambo gani ambayo unayakubali zaidi katika video zetu, kitu gani tupunguze, wapi tuende. Yep, mimi nitasoma, lakini pia unatazama kutokea wapi, tuandikie hapo, share idea, piga story na sisi. Nafurahi sana mnapo share idea na experience za jiji la Dar es Salaam. Yeah. So unaweza ukaona hata magari ambayo tunapishana nayo upande huu huku utaweza kuyaona ni magari ambayo yanakuambia kabisa ni watu wa aina gani ambao wanaishi huku. So ni watu waliojipata kwa kiasi kikubwa, lakini huku madustbin yamezingatiwa kama unavyoweza kuona. Ni illegal kutupatupa takataka. Yeah. Ni illegal kutupatupa takataka. Kwa sababu dustbin kama unavyoweza kuziona zipo za kutosha sana. Yeah. So hapa. So let's go tuweze kuona tutafika mpaka wapi katika kipande hiki hapa cha Oysterbay. Lakini kama unavyoweza kuona hizi ni apartment, Avic Inn apartment. Yep. Wewe kama unajiweza nini hautaki vurugu, unaweza ukafika huko ukaja kuishi. Yeah. Hii hapa inaitwa Tule Drive. Yeah, Tule Drive ni barabara mashuhuri sana ambayo ukifuata hii moja kwa moja unaenda kutokea Masaki. Yeah, Masaki. So leo ndo niko huku mimi nikiendelea ku explore in details what is real going on katika maeneo haya hapa ya watu ambao wamejipata. Tunaposema wamejipata maana yake ni watu ambao si walala hoi. Yeah. So ndio hivyo kuu, tuendelee kuona. Jambo zuri, jambo kubwa ambalo limenifurahisha katika maeneo haya hapa ni usafi wa barabara. Kama mwenyewe unavyoweza kuona barabara za huku zinavutia sana. Yeah, zinavutia kama unavyoweza kuona. Huku ndiko tulikotoka. Yeah. Aha, na barabara zake zinavutia. Inawezekana ni kwa sababu ya watu ambao wanaishi huku ni wengi, kama nilivyokuambia ni embassies za nchi mbalimbali kama unavyoweza kuona. Hii bendera kama sikosei ni ya Indonesia kama sikosei. Yeah. Lakini pia watu ambao wanaishi huku kama nilivyosema ni watu ambao wamejipata, si leo, tangu zamani. Kwa hivyo ustaarabu umeongezeka, kiwango cha ustaarabu. Lakini kujipata pekee si lazima tu ustaarabu uwe kwa watu waliojipata, yani inatakiwa ustaarabu uwe kwa watu wote. Ustaarabu ni tabia. So popote unapotazama video hii tujifunze kuipenda miji yetu na kutunza mazingira. So tutakuwa tumetisha sana. Yeah. Jiji letu hili lizidi kuwa metro, liweze kupata sifa za umetro, basi lazima liwe safi. Metropolitan cities, lazima jiji liwe safi kama Kigali, Rwanda. Kigali ni mji ambao ni msafi. Of course watu wanasema eti kwa sababu ya uchache wa watu, inaweza ikawa sababu, lakini pia ipo miji mingi ina watu wachache na michafu, so hiyo pia inaweza ikawa sio sababu. So tujitahidi, cha muhimu tujitahidi kutunza miji yetu. So ngoja nipite upande huu huku, ili tuweze kuona tutafika mpaka wa hii barabara kama nilivyokuambia, moja kwa moja itakupeleka mpaka Coco Beach. Coco Beach. So salia nami tukiendelea kutondoa utondozi huu na kusema kwa kusudi na kuyapitia maeneo haya hapa ya watu waliojipata, Oysterbay, Dar es Salaam.
Yeah. Hii inaitwa Toure Drive. Wale mabrao ambao mmekuwa Dar es Salaam tangu miaka ya 80, mnaweza kutuambia miaka hiyo barabara hii ilikuwaje? Mambo yalikuwa kama hivi tunavyoyaona au kulikuwa na hali gani huko miaka ya 80, au kulikuwa kufikiki kabisa? Tuandikieni. Maana hii barabara inaonekana ni mpya, sasa tuweze kujua miaka ya zamani kulikuwaje huku, ukanda huu kwa maeneo ya Oysterbay, Msasani, Masaki na Coco Beach yote kwa ujumla. Ya, kwa upande wa huku kama unavyoweza kuona ni bahari ya Hindi, bahari ya Hindi, ambapo kama ukibahatika ukapata eneo la kujenga ama tuseme umenunua eneo maeneo haya kama hawa hapa, maana yake utakuwa unapata hii view ya baharini. Ya, kama unavyoweza kuona view ya baharini ambayo ni view ghali sana katika view za viwanja duniani. View ya baharini ni view ghali sana. So unaweza ukaona na kwa kule hivi unaweza ukaona view nyingine ya upande wa Upanga, yapo na maeneo ya mjini. Inakupa kule mbali. Sidhani kama unaona. Natumai utakuwa unaona kule hivi mbali. So unaweza ukaona kule Benki Kuu kwa mbali. Yeah. So hivyo ndivyo inavyoenda. Na hapa hivi ujenzi ukiwa unaendelea wa apartment hizi, I think ni apartment. So yeah, ndo kama hivyo, tuendelee ku explore, tuende mbele zaidi. This is Dar es Salaam for you 2025. Unaweza ukaona kule baharini kule kabisa kuna meli nyingi zimepaki zikisubiria foleni ya kuingia bandarini kwenda kushusha shehena, kama ni magari kama ni nini ya, lakini unaweza ukaona kule. Aha, na huku hivi ndio nilivyokuambia ujenzi unaendelea wa apartment amazing, sijui ni hotel sijui ni apartment, so ni unyama sana yeah. Aha. So twenzetu tuendelee ku explore in details, tuweze kuona nini zaidi kitatupa katika maeneo haya yeah. Yeah, kama nilivyokuambia huku hapa ni maeneo ya embassies mbalimbali, ama balozi mbalimbali. So kutokana na sababu za kiusalama pengine kunakuwa na restrictions za hapa na pale, lakini tutajitahidi kuchukua maeneo ambayo hayana kosa kuyachukua, ambayo sio kosa kuyachukua yeah. So wenzetu, so niandikie wewe unaonaje maeneo haya miaka hii ya 2020 na miaka hii mwaka huu 2025, na mambo yalikuwaje miaka ya nyuma, tuandikie hapo basi, sisi tutasoma komenti zenu. Nafurahi sana kupata ujumbe mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao wako nchi za mbali na hata wale wako Dar es Salaam. Shout out sana kwa wale ambao mko Mbande, mko Temeke, mko Tegeta, mko sehemu mbalimbali. Mimi nafurahi sana kusoma jumbe zenu katika maeneo kama haya. Kwa hapa mbele hapa ni residency ya ubalozi wa Marekani, residency. Yeah, so let's go on that way. Yeah, so twenzetu tuone kama tutafika wapi. Balozi wa Marekani ndo anakaa maeneo haya hapa, lakini siwezi kuonyesha kamera kutokana na restriction za kiusalama. Yeah, so tuangalie tu view ya bahari kama hivi ambavyo inaonekana, lakini sio kuwamulika wao. Yeah.
So beach plot kama nilivyoweza kusema ni plot ambazo zinakuwa zina bei kubwa sana. Miongoni mwa plot ambazo zina thamani kubwa ni beach plot. Lakini kama unahitaji plot za kawaida pia kwa ambao mko diasporas, real estate sasa hivi Tanzania inalipa sana. Unaweza ukafika Bongo uka invest. Kila siku nasema swala hili kwamba kuepuka zile stress za kuombaomba hela na wajomba na mashangazi, basi mnaweza mkainvest katika real estate katika nchi zetu za kibongo, ili hizo real estate ziwasaidie ndugu zetu katika kusomesha wajomba, mashangazi na mambo mengine kama hayo. Yeah. Kwa sababu Dar es Salaam kwa mfano Kigamboni ni sehemu ambayo yani nyumba zinatafutwa. Watu wanatafutwa, wanatafuta nyumba za kukaa. Kwa hivyo kama unajiweza na unahisi una msuli, umepiga boxes za kutosha, basi karibu Kigamboni, karibu maeneo kama Kigamboni, Madale. Sijajua maeneo mengine, lakini nazungumzia Kigamboni kwa sababu ndio mitaa ambayo nakaa. Hapo ni mitaa ambayo iko very very organized na inatakiwa watu wengi wanapenda kukaa tuseme. Kwa hiyo unaweza ukafika uka invest katika real estate, ukapangisha nyumba ya shida ndogo ndogo za kibongo bongo zitakuondoka, hautapigiwa pigiwa simu. So karibuni sana. Yeah. So tuendelee ku explore mbele huku tuweze kuona tutafika wapi. Yeah. Kwa mbali kule unaweza ukaona ni Coco Beach Dar es Salaam, ni upande wa Coco Beach Dar es Salaam, na hapa nilipo ni upande wa Oysterbay. Kama unavyoweza kuona hizi ni residence mbalimbali za balozi mbalimbali, zingine za watu binafsi ambao wamejipata, yeah, ambao wanakula upepo wa bahari kama huu, na wamepitiwa mbele na Ture Road ambayo ni direct from here to Masaki, Dar es Salaam. Yeah. So na huku ndiko tulikotoka, kama unavyoweza kuona huku ndiko tulikotoka. Yeah. Na huku ndiko tunakokwenda. So tuone tutafika mpaka wapi. Lakini kama wewe ni mgeni, yapo utaratibu wetu hapa. Kama wewe ni mgeni, basi bonyeza hapo chini pameandikwa subscribe, tuzidi kuwa wengi zaidi. Lakini kama ni mwenyeji bado hauja like, bonyeza hapo kushoto chini pameandikwa like, kuna alama kama hii hapa, uweze kulike, video izidi kuwa recommended kwa watu wengi zaidi. Yeah. Hapa mbele yangu bwana, umdule ambao unauona panaitwa The Barbarian. The Barbarian ni sehemu ambayo watu hufika na kucheza game. Kuna games hapa nyingi tu. Siku moja nitafika hapa nikaweza kutengenezea documentary ya hapa. Hapa watu wanafika wanacheza game. Kuna michezo mingi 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 sana. Unaweza ukaingia Instagram ukaandika The Barbarians ukaona ni mambo gani ambayo yanapatikana hapa kwa watoto na hata kwa watu wazima. Ni refreshment na sehemu fulani hivi ambayo ni unyama sana hapa The Barbarians. So siku moja nitafika hapa tufanye video hapa, official video ya eneo hili, ili tuweze kujifunza mengi na mengine zaidi ambayo yanapatikana hapa The Barbarians. Yani sehemu fulani hivi unyama sana hapa kama unavyopaona, ni unyama sana. Yeah. So tuendelee ku explore in details. Yeah, na huku ndiko tulikotoka kama unavyoweza kuona. Yep, na huku ndiko tunakokwenda. Humo ndani kuna michezo mingi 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 ya watoto humo. Lakini vile vile kuna restaurant ambazo unaweza ukafika ukapata chakula. Kwa hiyo kama una mtoto wako, yani ni sehemu muhimu sana hapa ya kumleta ili aweze kutoa loneliness, upweke, yeah, tunaita upweke na stress za masomo na mambo mengine kama haya. Yeah. And I think it is not so expensive, sio hela nyingi sana. Yeah. Kwa mtoko wa siku moja inasaidia. Yeah, hii anasa tena inasaidia. So tuendelee ku explore maeneo haya hapa ya Oysterbay. Tukielekea uelekeo wa huku Coco Beach, lakini kwa leo hatutafika Coco Beach. Tutaangalia tuingilie wapi. Lakini nilitaka uone ni namna gani kunafanana Maeneo haya hapa. Na hii hapa ni Ture Road na hapa ni the Barbarians. Ya, ni unyama sana. So twenzetu tuendelee. Lakini komenti zako ni muhimu sana, ni muhimu sana katika kukuza na kuendeleza channel hii hapa ya Navigator Chinduli, ili mimi nizidi kusogea mbele zaidi na zaidi. Lakini kama vile unawiwa kuchangia kwa kiasi, kwa namna moja au nyingine, labda tunaweza tukawasiliana katika namba yangu ya WhatsApp ambayo ni alama ya kujumlisha 255744842207. Yeah, yani +255 744 84 2207. Hiyo ndo namba yangu, tunaweza tukawasiliana muda wowote ule, feel free kuwasiliana na mimi kwa ushauri, maoni, mchango, chochote, tips kama unahitaji kutoa tips ya na mambo mengine kama hayo, basi mimi niko tayari kushirikiana na wewe kwa namna moja au nyingine. So tuendelee ku explore in details ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. So tuingilie upande huu hapa. Tuingilie upande huu tuone hii barabara itatutoa mpaka wapi. Hii ni Oysterbay wakuu. Oysterbay. Yeah. This is Dar es Salaam for you 2025. This is Dar es Salaam for you 2025. Inakuwaje? Hii inatoa hii. Inatoa. So twenzetu upande huu hapa. Unaweza ukaona jinsi gani mitaa hii ilivyokuwa cool, imetulia, na hii ni indicator kuonyesha ni watu wa aina gani wanaishi mitaa hii hapa. Unaweza ukaona gardens za hapa na pale. Gardens za hapa na pale, fence, camera, CCTV na mambo mengine kama hayo. So leo niko mitaa hii huku, hata sauti yangu kidogo itakuwa inashuka kutokana na usensitive wa mitaa hii ambayo ninapita. Lakini huu hapa kushoto kwangu ni ubalozi wa Kenya. Ni mtaa ambayo residency ya ubalozi wa Kenya, barabara ya Yasir Arafat. Yasir Arafat huyu ni PLO members, ni pioneer wa Palestina Liberation Organization kama sikosei, ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana katika taifa la Palestine. Yeah, so unaweza ukaona hii hapa ndio Yasir Arafat Road na huu hapa ndio ubalozi wa Kenya hii hapa. Yeah, Yasir Arafat Road. So twenzetu unyama sana. Alikuwa ni rais wa Palestina tunaweza tukasema, ama mwana mapinduzi wa Palestina. Ya, unaweza ukaona barabara yake ndio hii ile pale. Hiyo hapo inaitwa Yasir Arafat Road na huko ndio ubalozi wa Kenya na East Africa. Yeah. So twenzetu kama unavyoweza kuona, hii ni mitaa ya watu mashughuli na mataifa mbalimbali. Yep. Unaweza ukaona ukilinganisha mitaa hii na mitaa ambayo nimepita, kwa mfano kama vile Chanika, Kivue, Kitunda, na mitaa mingine kama hiyo, utaona ni utofauti kiasi gani katika ukimya, organizations, building structure, yeah, na cleanliness, neatness. Yeah, unaweza ukaona mwenyewe. So lakini hata vile security ipo zaidi ya kiwango cha juu, kuanzia askari mpaka kamera kama yeah, unaweza ukaona neatness kama nilivyokuambia, unaweza ukaona gardens za hapa na pale. Yeah, so twenzetu Chaza Lane.
Hapa panaitwa Chaza Lane. 1979. Yeah. So kama napita katika mitaa yako pia unaweza ukaniambia hapo chini kwenye sehemu ya comment kwamba leo bwana umepita mtaani kwangu Oysterbay, au mtaa ambao unafanyia kazi, basi mimi nitasoma. Yeah. Unaweza ukaona ni namna gani kulivyokuwa very neat na kuko kimya. Yeah. Hii inakuonesha na inakuambia kabisa kwamba huku ni maeneo ya watu wa aina gani. So this is Tanzania for you and this is Oysterbay, the home of ambassadors. Yeah, unaweza ukaona afu kuna kivuli kizuri sana kama hichi hapo, unaweza ukaona miti imefunga, haupigwi na jua. Hii tunaweza tukaita ni avenue. Avenue hii hapo unaweza ukaona kuanzia kule mpaka hapo. Yeah. So tuendelee kupata experience ya tofauti leo, watu wangu wa nguvu. Leo nimepita maeneo ambayo yana experience ya tofauti na ile ambayo mmeizoea. Yeah, kwa sababu hilo ndio lengo, ni kuonesha hali tofauti tofauti za jiji la Dar es Salaam. So unaweza ukaona huku ndiko tulikotoka, alafu huku ndiko tunakoelekea, Residence High Commission. Yeah, twenzetu. So like na comment zenu ni muhimu mno katika kukuza chaneli yetu hii ili tuzidi kufikia ile lengo la pili la watu 2000. Ya, tunahitaji kufika watu 2000 ili tuweze kufanya mambo mengine tena kwa ukubwa zaidi, ikiwezekana tuanze kusafiri kwenda katika mikoa ambayo mtakuwa mnaniambia hapo chini. Yeah. Kwa kama kuna mtu alikuambia Dar es Salaam is full of noise, huyo mtu ni muongo. It's not all part of Dar es Salaam, all places in Dar es Salaam are noises place. No. Kuna sehemu kama hizi hapa ni sehemu ambazo zipo kimya mpaka wewe mwenyewe unaogopa. Yeah. Sio sehemu zote za jiji ni zina kelele. Kuna sehemu zingine kama hizi hapa zina utulivu wa hali ya juu mpaka wewe mwenyewe unaweza ukaogopa. Yeah. So tuendelee ku explore in details. Kuja tukatishe hapa hivi. Hapa kuna garden hapa kama unaweza kuiona. Tukatishe hapa tukatokee upande wa pili. So unaweza ukaona maeneo kama haya hapa ni maeneo ambayo yametulia kiasi kwamba wewe mwenyewe unaweza ukaogopa hata kupita. So Dar es Salaam is not noise place. You can sio sehemu ya kelele. Noise city. Yeah, maana wapo watu wanaosema kwamba Dar es Salaam ni mji wa kelele. Yeah, lakini si kweli. Kuna maeneo ya jiji ambayo hayana kelele, yani yapo kimya mpaka mwenyewe unaweza ukajiogopa kupita katika maeneo haya. So tuendelee. Leo niko huku Oysterbay. Kama unavyoweza kuona hapa kuna garden hapa. Unaweza ukafika ukanunua maua ukaenda kuweka ukijani katika nyumba yako. Yeah. Na bila kusahau mimi shukrani zangu za dhati ziwafikie ninyi nyote ambao mnaendelea kusupport chaneli yetu hii kwa namna moja au nyingine, kwa kulike, kwa kucomment, kwa kushare, kuniambia hili na lile. Wengine mnaniambia kwamba mnakumbuka mbali sana mnapoyaona maeneo fulani fulani ya jiji. So Ni jambo zuri. Ni jambo zuri, na mimi ndio hilo linanifanya nizidi kutembelea maeneo mengi zaidi. Yeah. So kama una lolote ambalo unahisi litakuwa zuri katika chaneli yetu, andika hapo chini, tuandikie unaonaje na vlog zetu, basi na mimi nitasoma comment zenu kama ambavyo nasoma na kuzijibu kila siku. Yeah. Kama vile ambavyo nazisoma na kuzijibu kila siku. This is Oysterbay for you. Unaweza ukaona mnyama sana. Yep. So tuendelee kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana katika maeneo haya. Yanapatikana katika maeneo haya hapa ya Oysterbay. Hapo kama wewe umefika mgeni unahitaji kupata sehemu ambazo zina utulivu, basi unaweza ukafika maeneo kama haya hapa ukaja ukapanga. Yeah. Ambako hakuna kelele. Lakini lazima ujipange kwa kukadiria, pengine inawezekana huku chumba ile tunaita Airbnb inaweza ikaanzia dola 200 au 300 per day. Ya dola 200, tuseme dola 200. Lakini inaweza ikawa zaidi ya hapo. Airbnb dola 200 au 150. So it's not so expensive, lakini it is not so cheaper kwa Kitanzania. Kwa hiyo unatakiwa ujipange. Kwa sababu ni maeneo ambayo yamejipambanua kama ambavyo unaona. Yeah. So Airbnb inaweza zikawa zipo katika sura kama hiyo hapo. Yeah. Hii ni Zambia Road. Karibu sana. Hii barabara inayopita sasa hivi inaitwa Zambia Road. Sijajua labda kuna ubalozi wa India, wa Zambia maeneo haya, residence, makazi yake, I don't know. Ngoja tuone. Yeah. So unaonaje wewe? Unaionaje Dar es Salaam mwaka huu hapa wa 2025, kuanzia huku tulipopita mpaka kufikia hapa? Cha kutuambia hii ndio Dar es Salaam. Hii ni part nyingine ya Dar es Salaam ambayo haina chaos, haina vurugu. Yaani ukifika huku ni wewe na nyumbani kwako umetulia. Hii hapa. Yeah, so inaweza ikakupa Dar es Salaam inakupa ladha zote. Ukitaka vurugu tutakupeleka Yombo, Buza, Mbagala, Tandale, Manzese, Buguruni, yeah, na maeneo mengine. Lakini ukitaka utulivu tunakuleta huku Masaki, Upanga, Oysterbay. Yeah. So ni wewe tu. Unaweza ukaona zile apartment pale juu. So ni hatari sana. So unaweza ukaona hapa ni Saint Q. Hapa wanauza masala ya mvinyo na maulabu ndio yanapatikana hapa. Ulabu yanapatikana maeneo haya. Unaweza ukaona barabara hii hapa inakutoa huku, lakini kwa huku pia inakutoa ya kwenda kule. So na huku pia inakupeleka kule, na hapa ndio unaweza ukapata vinywaji hivi na vile, ya unaweza ukaona. So ni unyama sana. I'm so excited. Yep. Jua kidogo leo ni kali, kuna hali fulani hivi ya jua, mvua, jua, mvua, jua, mvua, kwa kuna mgandamizo fulani hivi ambao tunakuwa tunaupata watu wa Dar es Salaam. Hapo unaweza ukaona 35 305 Karafuu Restaurant hapa. Unaweza ukafika Friday Jazz Night. Hapa huku ndiko tulikotoka. Lunch served every day.
Yeah, so ni unyama sana, ni unyama sana. Yeah, unaweza ukaona hizi apartment hapa. Yep. This is Dar es Salaam wakuu. Kama nilivyokuambia maeneo haya hapa ni maeneo ya balozi nyingi, balozi nyingi. So unaweza ukaona gari nyingi ambazo tunapishana nazo ni gari za ubalozi. Lakini unaweza ukaona mikahawa mbalimbali inapatikana maeneo haya. So ni jambo zuri, ni jambo zuri sana. Yeah. Hapa panaitwa hii ni Zambia Road ambayo nimeimaliza, lakini hii huku ndio ile inaenda kuungana na Ture Road. Hapa panaitwa Almat Cave. Ya hapa Almat Cave, unaweza ukafika hapa ukaja kujipatia makulati mbalimbali. Yeah. Mimi nakupitisha tu maeneo fulani fulani. So hata kama wewe umekuja umepanga maeneo haya hapa katika Airbnb, sehemu za chakula ndio hizo hapo zipo. Sehemu za chakula zipo, ni wewe tu na bajeti yako. Yeah. So tuendelee explore in details. So niandikie wewe, tunayaonaje maeneo haya? Tunayaonaje maeneo haya ya Oysterbay 2025? Na huku ndiko tulikotoka hivi. Tunayaonaje haya? Yeah. Arbis Point, hapa ni Arbis Point kama unavyoweza kuona. Pia ni sehemu ambayo ni unyama sana, unaweza ukafika ukaja kuenjoy hapa Arbis Point. Resta hapa panaitwa Resto Cafe, Resto Cafe. Yeah. Hapa SP Japani wanauza magari na mambo mengine kama hayo. Yeah. Lakini hapa ni China Town. Yep. Restaurant za Wachina hizo hapo. Kama wewe ni Mchina unaweza ukafika ukapata mambo fulani. Yeah. Supermarket. Lakini hapo hivi ni so ni unyama sana.
So hiyo ndio naweza nikasema ndio Oysterbay ambayo leo nilikuwa nimeitembelea. Yep, ili kuweza kukuonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana katika maeneo haya. So kama una maoni, ushauri, dukuduku, mawazo na mambo mengine yote, andika hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine. Hala.